Kuna sehemu ya Mungu kufanya kwako na kuna sehemu yako wewe kufanya. It's not all up to God. In the matter of fact, God ameshafanya sehemu yake. The rest is upon you. Ukiwa umepigwa, maana yake ni kwamba there is a way you haven't sent in your position. You, not God, you. Maana yake you are not alone. You are with him. Anasema niko pamoja nanyi. Huyu anasema yuko pamoja nanyi ndio anasema hivi, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Alafu anasema niko pamoja nanyi. And then you are beaten? No, something is wrong somewhere with you, not with him. Akilini mwako ukiwa unaamini kwamba Mungu alihusika wewe kushindwa au Mungu anahusika ndio maana umeshindwa, ukiwa unaamini hivyo, no, there is no war that you will win. Never.
Oh yes.
Utaanza kuwa na mafanikio na nguvu kwenye maisha yako ukiamua kuchukua majukumu yako wewe kama wewe, na sio kurusha majukumu yote kwa Mungu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
No, jione kwamba unawajibika kuyafix maisha yako.
Yes. Oh yes.
Jione kwamba unawajibika kuipata amani ya biashara yako, ya ndoa yako, ya kazi yako.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Jione unawajibika.
Yes.
Not God all 100%. God works with men. Mungu hafanyi kazi peke yake. Anafanya kazi na watu. Anafanya kazi na watu.
Oh yes.
Hafanyi kazi peke yake.
Yes.
Anafanya kazi na watu. So it will make sense when you start being responsible, because it does not depend God 100%. It depends God with you. Mungu na wewe mnafanya kazi pamoja. Kitabu cha Warumi pale anasema, Warumi sura ya 8 mstari wa 28 sasa. Anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Do you love God? Yes, I do. Then God is not working alone in your life. God will work together with you. So you work with him. So when you give up, he doesn't have no chance. Hana cha kufanya.
Oh yes.
Ukikata tamaa kwenye vita zako, Mungu hana cha kufanya.
Oh yes.
Ukikata tamaa kwenye maisha yako, hana cha kufanya na uungu wake. Because it takes your strength for God to become stronger.
Oh yes.
That's why you need to be strong. Ndio maana anasema aliye dhaifu awe na nguvu, because I will only work if you continue to be strong. Hafanyi kazi peke yake. Tunapomwachia Mungu kila kitu afanye peke yake, tunakosea. Haiko hivyo. He is working together with us. Nasi twajua Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia, imagine, katika kuwapatia mema. Kumbe swala la kupatiwa mema na Mungu, hafanyi kazi peke yake. Ni kweli Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema kwatoka kwa Baba wa mianga. Ni kweli yeye ndo anatoa mema, lakini ili uyapate hayo mema anayoyatoa, he doesn't work alone. It takes you with him. Anaposema katika mambo yote, maana yake katika biashara, katika ndoa, katika mahusiano, katika afya, katika mambo yote, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu hafanyi kazi na watu chukiao. Jesus, I love that.
Oh yes.
Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao. You must ask yourself that question.
Oh yes.
Huyu anayekupinga kwenye biashara yako, huyu anayekufanyia visa kwenye maisha yako, huyu anayeloga maisha yako, je, anampenda Mungu?
Oh yes.
Biblia inasema Mungu anafanya kazi na wampendao. Hafanyi kazi na wamchukiao, hafanyi kazi na wahuni, hafanyi kazi na Wafilisti. Anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema, sio katika kuwaumiza, katika kuwapatia mema. Kwa in the end of the battle I must come out with good. Kwenye mwisho wa mambo yote lazima niwe na mema. Kwenye mchakato huu lazima niwe na mema.
Oh yes.
Kwenye haya mambo ninavyotafuta maisha yaongezeke, ninavyotaka biashara iendelee, ninavyotaka Mungu aniongeze kiuchumi, lazima niishie na mema.
Oh yes.
Lazima niishie na mema. Anafanya kazi pamoja na mimi. Yeye yuko rohoni, mimi niko mwilini. Yeye ananigongea wahuni rohoni, mimi nawagonga huko kwenye mwili.
Oh yes.
Ana push mali kwenye roho, mimi na push kwenye mwili.
Oh yes.
Anafanya biashara yangu kwenye roho, mimi naifanya kwenye mwili.
Oh yes.
Wakituma mapepo nikiwa siyaoni kwa damu na nyama, yeye kayaona, anayagonga. Kwenye kuijenga hiyo biashara yako, Mungu hafanyi kazi peke yake. Usiseme tu Bwana shuka utende kazi hapa. No. You work, he work. You stop working, he stop working. Hufanya kazi pamoja na wale wampendao. God is not working alone. He is working with us.